Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo inahusiana na kitu ambacho kime happen kupitia page tofauti tofauti za Instagram, na moja kati ya page ambazo zimezua gumzo siku ya leo ni hii page hapa ambayo inakwenda kwa kuna jamaa huyu huwaga anapenda sana kuzungumzia baadhi ya vitu ambavyo huwa vinatokea katika mitandao ya kijamii hususan katika baadhi ya page za udaku au baadhi ya watu. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba leo amemzungumzia mtu ambaye anakwenda kwa jina la Baba Levo, ambaye huyu jamaa ameshawahi kuzungumza sana kuhusiana na huyu msanii, yani ameshawahi kumzungumzia sana Baba Levo hususan katika suala zima la kipato, ambapo yeye mwenyewe anajisifia kwamba analipwa mamilioni. Kama nakumbuka kuna kipindi ambapo Baba Levo alipopata mkataba pale wa kufanya kazi Wasafi FM katika kipindi cha Mgahawa, alidai kwamba analipwa mamilioni ya pesa, lakini kwa mujibu wa huyu jamaa, yeye alipofanya uchunguzi wa hapa na pale ili kupata detail ambazo zinatokea exactly, ni kwamba akagundua kwamba bwana, kumbe mambo yamekuwa ni tofauti kabisa, na Baba Levo halipwi mamilioni ya pesa pale anapofanya kazi Wasafi, bali ni kwamba bwana Baba Levo analipwa kiasi cha shilingi 650,000, na kwa kipindi hicho alikuwa ana simu tu ile ya smartphone ya ile iPhone ya macho matatu, na alikuwa hana nyumba wala gari, ila sasa hivi amenunua gari. Lakini ukiachana hilo, pia alisha kumzungumzia pia msanii mwingine ambaye anakwenda kwa jina la H Baba, na yeye pia akasema kwamba kazi yake ni dalali, jamaa ana nyumba Dar es Salaam, ana nyumba Mwanza, na pia vile vile ana vitu kibao anafanya ambavyo vinamuingizia mpunga hapa Bongo. Yeye sana sana huwaga anamkandia sana Diamond na Baba Levo kwa ujumla. Sasa safari hii amewazungumzia tena hao hao, amemzungumzia Diamond na pia vile vile amemzungumzia Baba Levo. Sasa kama unakumbuka vizuri ni kwamba Baba Levo alikuwa akimwandama sana. Baba Levo alikuwa akimwandama sana Harmonize kwa muda mrefu, na hata ukipita katika page ya Instagram ya Baba Levo basi moja kwa moja utakutana na posti nyingi. Nasema kwamba yani ukipita katika page ya Instagram ya Baba Levo utakutana na posti nyingi mno ambazo zinamuhusu mtu mzima Harmonize Konde Boy, na sio posti nzuri bali tu ni posti fulani hivi kama vile za kumkandia Harmonize kwa kila move ambayo anaifanya katika mziki wake tokea enzi zile za show ambazo alikuwa anazifanya. Ameziposti sana Baba Levo na akiwa anawakandia, na pia vile vile ameposti pesa ambazo alipewa Harmonize kule Las Vegas. Kuna kipindi Harmonize alitunzwa pesa nyingi sana Las Vegas, yeye akaja akazikandia. Kwa hiyo ni kwamba aliposti video zisizopungua 7 ambazo zinahusiana na Harmonize katika page yake. Sasa huyu jamaa yeye alivyokuja akaandika hapa kuhusiana na hiyo situation kwa ujumla, ambapo yeye sio kuandika, akasema kwamba inakuwaje Baba Levo analipwa mshahara na Diamond Platnumz lakini ana kazi ya kumpromote Harmonize. Kwa yeye mwenyewe anaona kama vile anamkandia, kumbe ni kama vile tu anampromote Harmonize, anazidi kuwa na jina kubwa, anazidi kufuatiliwa na watu wengi, kwa sababu anasema kwamba mti wenye matunda ndio hupigwa mawe. So jamaa amefunguka mengi sana, hebu msikilize kwanza alafu tuendelee.
Hivi inawezekanaje kukulipa akulipe Sadala alafu kazi ufanye kwa Harmonize? Ukipita kwenye page ya Baba Levo, kila baada ya posti mbili utakuta tu amemposti Harmonize. Kila baada ya posti mbili utakuta anamzungumzia Harmonize. Page nzima Baba Levo imejaa Harmonize kuliko ambavyo anavyomzungumzia bosi wake. Yaani naye muonea huruma ni Sadala kwa kweli. Yaani haiwezekani mimi nikulipe mpaka na kibarua nimekupa, badala ya kunipromote mimi una kazi ya kumpromote Konde Boy. Page yako nzima imejaa Konde Boy. Sasa si bora tu unyoshe maelezo kwamba mimi ninafanya kazi kwa Harmonize, sio kwako. Kwa sababu haiwezekani mimi nikulipe mimi alafu ndio umfanyie kazi mpinzani wangu. Kuna vitu vingine haviji kabisa yani. Ila Sadala anatia huruma kwa kweli. Da, yani huyu jamaa anamsaliti live live afu haoni. Ni huzuni kwa kweli. Da.
Yeah, so hicho ndio kitu ambacho kime happen ni kwamba of course ukipita katika page ya Baba Levo utakutana na posti nyingi sana akiwa anamzungumzia Harmonize. Japokuwa anamzungumzia kwa mabaya, lakini still ni kama tu anampa promo. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea, na ukizingatia kwamba Baba Levo yuko pale Wasafi na amepewa mkataba na anafanya kazi pale, na yeye mwenyewe kwamba alishajiintroduce kabisa kwamba yeye ni chawa wa Diamond Platnumz, na yeye mwenyewe siku hizi anajiita Blue Chawa, au zamani alikuwa anajiita Chawa Pro Mask.
Pro Max, lakini sasa hivi anajiita Blue Chao kutokana na kwamba amekuwa verified Instagram ana blue tick. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, lakini all in all ni kwamba hicho ndio kitu ambacho wamekifanya na huyu jamaa amekuja kukizungumzia. Sasa unahisi vipi kwamba je, Baba Levo anavyomzungumzia mara kwa mara au kumkandia Harmonize mara kwa mara ni kama tu anampa promo? Kwa sababu katika page ya Baba Levo sasa hivi ni kwamba kila posti, almost posti nyingi sana amekuwa akimzungumzia Harmonize Konde Boy badala ya kumzungumzia bosi wake Diamond Platnumz, tofauti na ilivyokuwa hapo zamani. So kuna page hapa inaitwa Udaku ameandika kwamba bwana, yani Baba Levo Konde Gang mtupu. Pesa za Sadala zinaliwa tu kijanja pale. Harmonize anawaumiza sana WCB na Sadala wao. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea, lakini kuna comment hapa za watu wengi sana. Watu wamekuja kuweka maoni yao kutokana na hiyo situation nzima ambayo imekuwa ikiendelea. Kuna mtu hapa anaitwa Bina amesema kwamba bwana, mtaandamana lakini WCB ndio kiboko yao. Kuna mtu hapa anasema bwana, kumbe na Kari na yeye pia na wambea wote ni wafuasi wa Diamond. Aziza Yasin 51 amesema kwamba nani huyu anataka kurudi mjini, wanaume tafuteni pesa, wacheni hasira. Huyu jamaa anaitwa nani? Ni mfolo jamani, anaitwa Kado Shai TZ. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, ila ni ukweli kabisa jamaa alichosema, Baba Levo anampromote tu Harmonize, hamna ajui anachokifanya. Wanaitwa Lusa Mbokesta. Kuna mtu mwingine ambaye kiukweli leo nimecheka kizungu, anaitwa Jennifer Sasi. Kuna mtu amesema malipo kwa Sadala, kazi kwa Harmonize, anaitwa Mariamu Abduli 7399. Yani kwamba Baba Levo analipwa na Sadala lakini anafanya kazi za kumpromote Harmonize. Kuna mtu mwingine anasema kwamba huyu hapa anaitwa Mkushi Salaka amesema kwamba bwana, unateseka sana kwa ajili ya nani mpaka hapo hatukuelewi. Kuna mtu mwingine anasema bwana, kama maono yako ila si kwa wengine. Huyu anaitwa Alice Jacobo 472. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Mohamed Damama. Damam Mohamed amesema kwamba bwana, mwambie huyu jamaa Baba Levo ninaona kweli kabisa amezidi. Yusko Bin Laden amesema kwamba bwana, tengua kauli, Mondi hana mpinzani, acha uongo wewe. Kuna mwingine hapa amesema kwamba bwana, kama la baba yako acha kelele. Ngoja tuishie hapa maana hili lilikuwa tu usisema nimelisoma vibaya. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Cleopatra Alex 12 anasema kwamba alafu na wewe pia umetuchosha kila siku unapenda sana kumzungumzia Mapua wa huko WCB. Sema huyu anamchukia sana mpaka kesho. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa MDJ Nasir amesema kwamba bwana na HBB Mwijaku Kari nao pia tusemeje, tuwaweke kwenye kundi gani? So hayo yamekuwa ni maoni ya watu tofauti tofauti. Je, wewe unaizungumziaje hii situation? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.